Tanzania imeendelea kufanya vizuri katika masuala ya anga ya kimataifa baada ya chuo cha mafunzo ya anga kuthibitishwa kuwa ni chuo miongoni mwa vyuo 35 duniani vitakavyotoa mafunzo ya anga, lakini pia ni chuo cha 9 Afrika katika kutoa mafunzo ya anga. Hayo yamethibitishwa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafirishaji wa anga TCAA Hamza Johari alipozungumza katika baraza la wafanyakazi katika ofisi za makao makuu ya TCAA hapa Banana jijini Dar es Salaam.
Leo tumekuwa na kikao cha baraza la wafanyakazi ambayo ni mkutano wa sita, na ni mkutano ambao mara nyingi huwa tunatoa mrejesho kwa hoja mbalimbali ambazo tulizungumza katika baraza lile ambalo linafanyika mwezi wa 4, lile la bajeti. Kwa hiyo umekuwa ni mkutano wenye tija. Tumeanza saa 3 kamili na saa hizi saa 4 kamili tumeshamaliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kwamba Mamlaka ya Usafiri wa Anga ni miongoni mwa waajiri bora hapa nchini. Tunapozungumzia waajiri bora, maana yake ni kwamba ni mwajiri ambaye anashughulikia maslahi ya wafanyakazi vizuri na kuhakikisha wafanyakazi wote wana mfumo fikra sawia na wenye wana furaha katika kutekeleza majukumu yao. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba tunatumia muda mfupi sana kufanya hivi vikao vya baraza. Na kwa sababu ilikuwa ni kikao cha kutoa mrejesho, kwa hiyo tulitoa mrejesho kwanza kabisa kuwafahamisha wajumbe wa baraza kwamba nchi yetu sasa kupitia Mamlaka ya Usafiri wa Anga, chuo chetu cha usafiri wa anga kimepitishwa na Shirika la Usafiri wa Anga Duniani kuwa kitivo chake cha mafunzo, ikiwa ni cha 35 duniani. Maana Shirika la Usafiri wa Anga Duniani lina vyuo 35 tu, na duniani tuna nchi karibu 193. Kwa hiyo nchi 35 tu ndio vyuo vyake vimepasishwa. Kwa hiyo sisi kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunajivunia hilo kwamba chuo cha usafiri wa anga tunachokisimamia kama Mamlaka ya Usafiri wa Anga kimepasishwa kuwa chuo cha ICAO, na kwa barani Afrika inakuwa ni chuo cha 9 kuwa chuo kilichopasishwa na ICAO, na tumeshaanza kupokea wanafunzi wa Shirika la Usafiri wa Anga Duniani kutoka nchi mbalimbali, wanakuja hapa kujifunza, na wanapojifunza sisi kama nchi tunapata fedha, wanatumia fedha zetu fedha zao katika kujikimu katika kipindi chote wanachokuwepo hapa nchini. Lakini tumetoa mrejesho pia kwamba katika ukaguzi wa usalama ambao umefanywa na Shirika la Usafiri wa Anga Duniani kwa nchi yetu kupitia Mamlaka ya Usafiri wa Anga, tumepata maksi za asilimia 86.9 ambayo ni takriban asilimia 87, na kuifanya nchi yetu kuwa ya 4 barani Afrika kwa matokeo bora na ubora wa viwango vya usalama. Kwa hiyo tumetoa mrejesho huo kwa wafanyakazi, na tumetoa mrejesho kwamba katika tathmini zinazofanywa na shirika la NBAA katika masuala ya usimamizi wa fedha na namna ya masuala ya fedha yanavyosimamiwa, taasisi yetu imeshika nafasi ya pili. Na lengo letu tunataka mwakani katika masuala ya fedha na usimamizi wake, tutakapofanyiwa tathmini tuwe wa kwanza.
Kwa upande wake, katibu wa chama cha wafanyakazi TUGHE mkoa wa Dar es Salaam, Sara Rosaura, amesema TCAA imekuwa ikiwapa haki wafanyakazi wake kwa kujali maslahi yao, lakini pia kuwapa nafasi ya kutoa maoni na kuwasikiliza.
Kipekee kwanza nitoe pongezi zangu za dhati kwa TCAA kwa namna ambavyo wanafanya kazi zao, lakini wanazingatia matakwa ya sheria, ikiwemo kuwepo na kuwa na baraza la wafanyakazi kwa vikao vyake vya kisheria. Lakini pia ndani ya baraza hilo kumekuwa na mafanikio makubwa sana. Mambo mengi ya taasisi ambayo yamekuwa yakishauriwa kwenye baraza yanatekelezeka, hasa upande wa maslahi ya wafanyakazi. Ni kweli kabisa baraza letu limekuwa mstari wa mbele katika kusimamia maslahi ya wafanyakazi, na wafanyakazi wenyewe wanadhihirisha kwa kutoa pongezi mbalimbali ndani ya baraza. Mimi kama katibu wa TUGHE mkoa ninatoa shukrani zangu za dhati kwa management ya TCAA kwa namna ambavyo wanatupa ushirikiano wa kushughulikia masuala ya wafanyakazi, ambao kimsingi sisi kama chama cha wafanyakazi ndio wajibu wetu Ndani ya baraza kuhakikisha mambo yote yanayohusu wafanyakazi yamekuwa considered na yamefanyiwa kazi kama vile ambavyo imeshauriwa. Kwa hiyo natoa wito tena hata kwa mabaraza mengine ndani ya mkoa wetu tuzingatie hasa mambo yanayogusa maslahi ya wafanyakazi moja kwa moja. Hao ndio watu muhimu ambao wanafanya kazi moja kwa moja na ndio wanaoenda kutekeleza ile mipango ya taasisi. Kwa tukiwapa kipaumbele automatically hata zile kazi za msingi ndani ya taasisi zitakuwa zinatekelezeka. Tunaona pia mafanikio makubwa ndani ya taasisi. Hii ni kutokana na morali ya wafanyakazi ndani ya taasisi yao. TCAA imekuwa ikifanya mambo mengi. Hivi karibuni walikuwa na anniversary yao ya miaka 20 na tumeona haya yote mafanikio ni kutokana na wafanyakazi wanakuwa na wito, wanakuwa na morali ya kufanya kazi zao vizuri kwa sababu wanajaliwa na taasisi iko tayari inawaangalia kwa upande mwingine katika mambo yao.
Kutoka katika makao makuu ya mamlaka ya anga TCAA Dar es Salaam, mimi ni Ismail Kawambwa, nyuma ya kamera ni Samuel Swai. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X. TSN ni zaidi ya habari.